Kutoka kaunti ya Kakamega sina la ziada, naitwa Martin Ngeleso.
Naam, bila shaka wengi wanasema kwamba maisha yamekuwa magumu, na kuna lile swali ambalo nilikuwa nimewauliza awali kabla ya kwenda mapumzikoni kuhusiana na jinsi masoko ya uwekezaji yameathirika na hali mbaya ya uchumi. Eric.
La kwanza ni kwamba and I think mwenzangu alitaja hili, wakati uchumi sio mzuri, watu hawana pesa ya kutosha ya kuwekeza. So utakuta barometer ya any economy inakwanga ni their securities exchange and the banking sector. So ukianza kuona kwamba the securities exchange inadidimia ama the index venye uwanga inaangaliwa yaenda chini, inakuonyesha ya kuwa uchumi haiko pahali vyema. Kwa nini? The supply side ya the securities exchange itakuwa iko juu, okay? But the demand side itakuwa iko chini. So ikiwa chini, kitu tafanyika ni ya kuwa bei ya the shares zile zimelistiwa zitaanza kufanya nini? Kwenda chini. And this itafanya watu wale wamewekeza pesa zao zi lose value. Therefore, wakati uchumi sio mzuri, mahali kama securities exchange ndio mahali I'd advise a lot of people waweke pesa zao kwa sababu wapata shares kwa valuation ile iko chini. Kwa Kiingereza watu husema kwamba unaangalia price against value. So at this point the price does not denote the value. The value might be high but the price is low. Now ukienda mahali kama benki, utapata mabenki mingi zitaogopa kupeana nini? Kupeana loans. Kwa nini? The risk profile ya watu wanataka pesa itakuwa imeenda juu, na banks the main business ni kuloan, but also wakisha kupea pesa wataka nini? Wanataka pesa iziwarudie. So hawataki the non-performing loans ziende juu, because the other reality ni ya kuwa central bank haiwezi pia waachilia waende hiyo line. So kama mwekezaji wakati mgumu kama huu, whatever you have in terms of value or valuation huwa inarudi chini, na if you have extra, na ndio kwa sababu unasikianga anytime as an investor unaambiwangwa also have some liquid assets. Wakati uchumi hauko mzuri, that's when there are assets yenye unaweza pata na bei nafuu na bei ya chini, so that because in any economy kuna kuanga na nini, kuna various cycles, kupanda na kushuka. Wakati itapanda, shilingi yako moja kwa urahisi yaweza kuwa shilingi ngapi? Shilingi 2. Kama sai using Safaricom, kwa sababu kila mtu yajua Safaricom, hii ni share ilifika pesa ngapi? Shilingi 40. Sai ni I think 28, 27 shillings. Inamaanisha ya kuwa the value is 40 shillings according to people 6 months ago, but watu kwa sababu wataka kuuza hiyo ndio wapate pesa ya kujistahimili, wamefanya nini? Wanaziuza, lakini waziuzi kwa sababu the value has gone down. No, kwa sababu wataka pesa watumie. And ujaacha kupiga simu, ajaacha kupiga simu, ujaacha kutumia M-Pesa, so Safaricom value bado iko pali ipo. So that's what happens, but yataka pia ukwe na liquidity, and it affects those two sectors being the barometer, ndio itakuanga affected sana. Yeah.
Na mbali na sekta ya fedha, kuna sekta nyingine ambazo Wakenya wanaweza kuwekeza. Davis, ni sekta gani zingine ambazo Wakenya wanaweza kuangazia mbali na ile ya kawaida uliyoitaja kwamba nikiwa na pesa kidogo basi naenda nanunua shamba nakaa na ngoja ile thamani yake iweze kuongezeka?
Sawa. Sasa kuwekeza, nafurahi tunaongea kuwekeza. Yani ukiwa na akiba lazima ufikirie utawekeza wapi. Unaona, ikiwa huna mpango mzuri wa kuwekeza, sasa hata hauna motivation ya kufanya akiba. Kwa hivyo ni vizuri sana. Kuna mahali kwingi unaweza kuwekeza, na tulipokuwa twaja hapa nimekutana na wenzako hapa na waulize, sasa wewe ukiretire waenda wapi? Akaniambia sasa mimi naekeza kwa biashara fulani ambayo inalingana na kile ambacho nafanya sasa. Kwa hivyo ikiwa wewe ni daktari, ikiwa wewe ni dereva, ikiwa wewe ni mwalimu, ikiwa wewe ni mwanahabari, anza kufikiria miaka 10, 15 ijayo nitataka kufanya kitu kipi ambacho kitanisaidia kimaisha. Kwa hivyo Ni kuangalia tu, si lazima sote tuende pale kwa treasury bills and bonds, si lazima sote tuende kwa real estate. Kuna mambo ambayo tunaweza fanya na unaangalia tu, yani pale lile ambacho unalofanya ni kitu gani unaweza fanya. Unaweza anza kununua ng'ombe zako polepole polepole, baada ya miaka 10 unakuta uko na ng'ombe nyingi. Unaweza kununua shamba uanze kupanda avocado, baada ya miaka 10 zitakuwa tayari, utaanza kuuza. Kuna njia ingine pia ya kusave ambayo ni very affordable, ni kuwa na insurance policy, na nafikiri hapo tu bado ndio serikali inaturudisha kwa NHIF. Watu huweka pesa ili ukipata shida kisikuumanie, vile Wakenya husema. Kwa hivyo ikiwa unaambiwa weka 6,000 NHIF na ukiwa mgonjwa NHIF itakulipia bili ya 100,000, vile ulisema 700,000. Basi sasa hiyo sio ni saving moja ambayo kila mtu anafaa afanye. Na tukifanya hesabu vizuri, ukiona kama umepata deal na umepata hiyo 100,000 na return ya mwaka ni 15%, inamaanisha nikiwa na 100,000 katika bond na inipatie tu 6%, sio inakuwa 6,000?
6,000.
Unajua kulikuwa na 0 point something. So yani ukicalculate ile percentage, kwa hivyo unaona ukiweka 100,000 ni kama umenunua NHIF ya maisha, kwa sababu ile riba utakuwa unapata inatosha kulipa NHIF. Kwa hivyo lazima kuwe na ile objective unafanya. Kwa hivyo mambo ni mengi, unaangalia tu ile line uliopo, opportunities ziko. Haya, kwa wale ambao wameajiri watu, na hiyo mimi naongea tu na wale wameajiri watu. Ikiwa mtu atakufanyia kazi miaka 20, 30 na amekujengea kampuni yako, kwa sheria kuna ile inaitwa Employee Share Ownership Program, ESOP. Hiyo pia ni pali kwingine ambapo watu wanafaa ku save. Sana sana ikiletwa kwa makampuni watu wanasema, "Ah, huyu mdosi anataka kuchukua pesa zetu." Hapana. Wewe kila siku unarauka unaenda hapo. Sasa huyu ameona, ah, wacha huyu naye pia awe na share hapa. Tafadhali kubali mshahara ikatwe pale, pesa zianze kuingia pale, na wewe utaona after miaka 20, 30 labda hiyo kampuni itaenda na Nairobi Security Exchange, zile share za wafanyikazi sasa ndo zitakuwa zimepata value. Unaweza kuta share ulinunua 1,000 imekatwa katwa imekuwa share 20 na share moja ni shilingi 100, kwa hivyo ile 1,000 uliweka ni 20,000. Kwa hivyo kuna yani, na sana sana naona kama tunaongea na wale ambao watu wameandikwa kazi, kwa sababu kama mimi nilitoka shule na nikaanza buchari yangu, mimi hata sijui unaniambia nini mambo ya retirement, sababu mimi tayari najua kujipanga bila mshahara. Najua nikiuza matumbo hapa, maini, mguu na mkia nauzia watu wa vinyozi basi mimi nishajipanga. Na kitambo tunaendelea, siona bucha yangu naweza kuendelea, nimefungua ingine, savings zangu ni kwa vitu. Wale ambao tunaongelea sana ni wale ambao wameandikwa kazi, watu wa mshahara. Tafadhali peana hiyo standing order kwa HR pale. Kabla pesa haijaingia kwa account, ilikatwa ikatumwa sacco, ingine ikakatwa ikatumwa wapi. Pole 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 pole.
Naam.
Haiozi akiba manake.
Fabian, kuna mmoja hapa anasema mimi ni Patrick, niliweka mbao pension scheme karibu miezi 3. Baadaye alafu feedback ya mwezi mmoja niko na 109, nika lose hope. Utawaambia nini hawa Wakenya ambao wanania lakini wanakufa moyo mapema kabla hawajaona yale malengo yao ya kuweka akiba?
Unajua huko nyuma ukianza kusave pesa through this pension scheme, kuna watu saizi wako na penalty. Tumekuwa na watu wamepetition bunge kuuliza hizi penalty vile zinaenda. Ni ukweli Kenya watu wamekuwa wakiwekeza pesa. Kuna watu wameweka vile mwenzangu amesema kwa insurance, kuna wale wameweka kununua mashamba na bank. Lakini ile pesa tunaongelea ni ile yako ya kuwekeza kwa matumaini yako ya baadaye. Baadaye inaweza kuwa ni kesho. Tutaki kusema baadaye ile ya retirement. Baadaye hii plan tuko nao kwa serikali ya kusema ni kesho. Tutaki kuwa ile ya kusema after 50 years, 30 years. Ukiangalia kama watu wengi NHIF, NSSF wanakuja kupatwa na penalty. So especially NSSF, unakaa ulitoka kazi 10 years back, ulikuwa umeweka pesa kama 50,000. Sasa penalty imekuja 60,000. Sasa hata badala upewe hiyo 50,000 bado unaambiwa uko na penalty, umedaiwa.
Daiwa.
So hivyo ndio zile vitu nasema kwa hii policy ya 2022 Tunajua Kenya iko hustling kama vile my friend amesema hiyo mkia matumbo water fish. Tunajua hii hustling ya Kenya iko aina mingi. Kuna watu wako biashara sehemu mingi, kuna watu wameandikwa kwa ofisi, hata wengi wananchi wengi wa Kenya utafuta kazi mahali ashikilia akitafuta kazi. Saizi ukiajiri mfanyikazi Kenya utampata bado ana apply kazi. Manake hako pale ile hustling kushikilia bado haijakuwa ile kazi yake. Kwa hivyo ndio tunasema hii policy ya saving inakuja 2022. Tutaelewa kuna mtu atafanya kazi mwaka moja alafu atakuwa kazi. Kwa hizo hizo penalty tuangalie kusikuwe na penalty. Kuna kuanga pia tunaona kama mipango ya insurance, kuna wanakwambia kama hujafika 3 years upate surrender value mpaka ufike 3 years. Sisi kama mbunge tumejipanga. Wakati hii policy imekuja, mi naangalia mama mboga wa huko village Kangundo. Mi naangalia mkulima wa kahawa, atalipwa kahawa maybe after 3 months, ameweka pesa hii 3 months, sasa atapata ingine wakati wa kulipwa kahawa. Kuna mwingine kama Limu utapata ni mlimaji wa chai, pia anataka kusave. Juu hii saving scheme ni ya kila mwananchi wote.
Naam.
Kwa hivyo tunasema hizo penalty hakuna, tunatoa. Na tunasema ile term ya kusema pesa itolewe, mwananchi anafaa kuwa haki yake. Ukiweka pesa leo, kesho unaweza toa. Ni ile tunaweza kuweka kukue na ile minimum book balance, ile utatoa yote. Na hivyo itakuwa ni policy imefurahisha kila mtu wa pembe yote ya Kenya, na pesa itakuwa mingi mara moja kwa hiyo pool, na hiyo pool itaanza kudevelop nchi.
Kuna maswali mengi ambayo yanazidi tu kuingia hapa kwenye nambari yetu ya rafa 2244 22422. Kuna mwingine hapa, ni wengi tu hata wananichanganya maana hizi jumbe zinanishinda. Kuna wengi hapa wanataka kujua ni vipi ambavyo wanaweza kuweka pesa kwa muda fulani bila kuweza kuzifikia. Eric.
Kwanza kabla nijibu hilo swali, kuna kitu ambalo nataka tujue kama Wakenya. One of the biggest hindrances yenye tuko nayo ni kuwa as Kenyans tunayo hii kitu tunaita stall mentality. Let me use the word stall mentality. Ni ya kuwa nimeona ndugu yangu fulani amefungua duka la kuuza nguo, alafu baada ya mwaka mmoja ana hela kama kitu ingine. So mimi mahali nimekaa najua ya kuwa kufungua stall ya nguo ndiyo njia. Uber ilikuja Kenya, watu wa kwanza kuingia walitengeneza hela mzuri. Baadaye nini kafanyika? Kila mtu akamwagika wapi? Uber. So hiyo stall mentality ndio kitu ya kwanza, especially watu wameajiriwa wanafaa watoe kwa akili. Huwa inafanya mtu mahali anapopata hela yake anapasahau and then anaanza kuconcentrate na, they call them side hustles. Akianza kuconcentrate nayo, what happens? The primary need of money, the primary source of money inaanza kuumizwa yenye ya feed hii side hustle. So one of the things na I always ask people to do ni tafuta mahali utapata pesa passively. Mtu anakufanyia kazi bila wewe kujua, lakini anahakikisha wapata nini? Wapata hela zako.
Lakini inawezekana katika Kenya hii ambapo wenyewe wanasema biashara ni wewe mwenyewe uwe hapo. Usipokuwa hapo utaibiwa.
Passive income, kitu namaanisha na passive income ni hivi. For example, hii mwezi pekee, mwezi wa September, sorry, kampuni kama tatu zililipa dividends. So unapata mtu alikuwa na shares tuseme kama benki kama former NIC, wakati huu NCBA na Safaricom walipata nini? Dividends last month. Yeye aliangalia tu simu yake M-Pesa, papap 20,000, papap 10,000, lakini yeye ajui venye kampuni yafanywa nini, yaraniwa. So the thing that you must do ni passive income comes from established organizations. Sacco by March, April wanga wanatuma nini? Dividends na interest. So you are not running the sacco, you just go as a delegate. But huo mwezi wafanya nini? Wapata hela. So as Kenyans, na wakati we are saving and looking for places za kusave, place hatuwezi weka mkono zetu tutoe pesa mapema, we have to be very careful mahali tuna save, If it's secure and if it's regulated. The example that I was using ya Sacco. Sacco, because of the ills zenye zilifanyika kitambo, walifanya nini? Walileta SASRA into play. So SASRA yahakikisha kwamba kila sacco yenye yasimama saa hii iko well regulated that pesa yako isipotea. Sacco is one of the places sasa yenye hiyo swali imeulizwa. Sacco ukiumeka pesa yako in a certain saving hauwezi toa, actually wahitaji miezi 3 ndio utoe. Ukienda kwa benki ufungue savings account, there are two kinds of savings account. Kuna savings account yenye inaitangwa call account yenye naweza toa pesa yangu wakati nataka. Hiyo ni mzuri na watu wa biashara kwa sababu interest yahesabiwa, mariba yahesabiwa kila siku. Lakini kuna savings account ile unaambiwa ufunge miezi ngapi? Miezi 2, miezi 3, miezi 6. Those ones ni zile zitakufanya autai shika hiyo pesa. Na alafu kitu wanafanya to just create discipline ni ya kuwa ukitaka hiyo pesa mapema kuna nini kichapo. Waambiwa kwamba kama ulikuwa unaenda kupata shilingi 1000 kama interest, watakupea 500. So unaachwa na kauchungu fulani. If you go to T-bills as an example again, hautapata T-bill ya siku 3. T-bill yaanza na miezi ngapi? Miezi 3, 90 days. Treasury bond starts with 1 year. So pesa yako imefungwa huko kwa mwaka mzima, hata kama wahitaji hiyo pesa utapata. Now kudeal na shida yenye Wakenya wako nayo ya kwamba nataka nipate ruhusa ya kuguza hilo pesa nikiwa na T-bill leo ama T-bond ama nikiwa na sacco ama niko na shares. The reality vile uchumi imebadilika ni ya kwamba naweza chukua loan nikitumia nini? Nikitumia hiyo certificate ya kwamba niko na savings ama niko na shares fulani. Nowadays banks zinakubali. But now again, objective yako ya kuchukua hiyo loan ni gani? Ni kwenda kufanya vitu hazifai, ama the objective ni clear, nataka kununua nyumba, nataka kununua shamba, nataka, you have to be very clear. Na that loan, kama mmoja wa watu walikuwa wakiongea walisema it has to be something that will generate income for you. If it's not generating income, don't take the loan. Yeah.
Asante sana. Eric Oluoch ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Quest Holdings, pia ni mwenyekiti wa muungano wa mawakala wa kudai. Davis Tayo ambaye ni mtaalamu wa uchumi na Fabian Muli ambaye ni mbunge wa Kangundo. Asanteni sana kwa kutupambia mdahalo wetu wa leo wa Sema na Citizen. Nadhani kuna mengi ambayo tumejifunza. Mimi naenda na maswala mawili, maswala matatu haswa. Eric amesema kwamba kuna namna mbalimbali, lakini la muhimu ni kwamba uwe na lengo la kuweka akiba. Naye Davis akasema kwamba ni kama shindano ambayo ni tiba. Sasa hivi tutaumia, lakini katika miezi michache ijayo mambo yatakuwa mepesi kiasi na tutaweza kuweka akiba. Na Fabian amesema tuwe na imani na tuhakikishe kwamba tunaweka pesa zetu mahali ambapo tuna imani kwamba pesa hazitapotea, na tungojee hiyo sera itakayotoka kwa serikali kuhusiana na hazina ya kitaifa ya kuweka akiba. Nadhani pia wewe umejifunza mawili matatu kuhusiana na kuweka akiba. Asante sana kwa kushiriki, kwa kutuma jumbe, kwa kutuma maswali. Tungependa sana kujibu maswali yote, lakini muda ndio huo haunasi. Na hivi sasa nataka kuwaruhusu wageni wetu waweze kuondoka. Nitarejea hivi punde na taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7.